Sawa. Aidan, asante sana kwa time yako kwenye Countdown ya Amplifier. Tueleze kuhusiana na statement ya Kings Music kuhusiana na hawa waliojitoa leo.
Ya, ni kweli hawa vijana wamejiondoa katika record label yetu kama ambavyo walieleza kupitia posti zao, na sisi tunaona kama jambo hili wamelichukua kwa uamuzi ambao umetushtusha kiukweli, kwa sababu tumekuwa tuko nao sawa, hatuna tatizo lolote, lakini ni maamuzi yao ambayo wameyachukua na hatuna tatizo nao. Kwa kifupi, sisi tunawatakia kila la heri katika karia zao za kimuziki. Mwenyezi Mungu akijalia, basi ikiwapendeza siku nyingine tunaweza kufanya kazi pamoja, lakini kwa sasa ni hayo.
Walishawahi kuwashirikisha chochote? Pengine kuna matatizo mkae mjadili?
Hapana, hapana, kiukweli wamefanya hivi ghafla tu. Sisi tumeshtushwa kwanza na hizo posti kama uongozi, maana kwa maana nzima ya management, labda walimwambia mtu mmoja mmoja, lakini ile kitu rasmi kabisa haikuwahi kuwepo kabisa. Kwa hiyo tumeshtushwa tu na posti zao, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na yeye hakuna ambaye nimezungumza naye, lakini since mtu ameshatangaza kwamba anajitoa, basi sisi tunampa kila aina ya baraka anayohitaji kwenda huko anapoenda.
Oh, yani ukimaanisha hawakuwatafuta au hawakutafuta uongozi kuzungumza nao ana kwa ana kabla ya kupost.
Hapana, ndio maana nasema hivi, kwa maana ya kufanya mawasiliano rasmi ya kiuongozi, hapana. Kama labda walizungumza na mtu mmoja mmoja, lakini kwa maana ya uongozi rasmi kabisa kwamba bwana, sisi tumeamua hivi na hivi, hakuna taarifa hiyo. Hakujawahi kuwa na malalamiko rasmi kuja kwetu kwamba bwana kuna jambo hili na hili. Maana unajua ilitakiwa labda kama kuna shida mnazungumza, bwana kuna jambo hili na hili alitupendezi hivi na hivi, umeona? Lakini hakujawahi kuwa na malalamiko hayo rasmi. Ni watu ambao tumetoka kutoa nyimbo zao miezi mitatu iliyopita, mwezi wa 12 watu wote hao ambao wameondoka walitoa nyimbo zao.
Okay.
Miezi mitatu iliyopita walitoa nyimbo zao. Na hapa tulikuwa tuna tatizo kwamba kidogo kulikuwa kuna haya mambo ya corona na nini, kukaa kidogo kuna mipango ambayo tulikuwa tumepanga inaingiliana, umeona? Kwa sababu hili jambo limesababisha vitu vingi navyo vinasimama, lakini ilikuwa wapo katika ratiba ya kutoa kazi mpya kipindi hiki kabla ya Ramadhani au baada ya Ramadhani, lakini hakukuwahi kuwa na malalamiko rasmi kwetu sisi. Labda kuna mtu aliongea na mmoja kati ya watu kwenye management ama vipi, lakini hakujawahi kuwa na ile kitu rasmi. Na ndio maana jambo hili lilipotokea leo, watu wote tulikuwa tumepigwa bombo wazi kwamba okay, kwa hiyo kitu kimetokea, basi sawa, sisi tumezungumza, tumeona kwamba tuwape mikono ya kwaheri, waende kila la heri huko wanapoenda, Mwenyezi Mungu awafanikishie mipango yao.